Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika rosti tamu sana la ngisi. Katika frying pan nimeweka mafuta robo kikombe kama hivyo ambavyo inaonekana. Baada ya mafuta kupata moto, nikafuatia kuweka vitunguu maji ambavyo nimevikatakata, na vitunguu maji nimetumia takriban vitatu, lakini mahitaji nitaweka katika description box ili iwe rahisi kila mmoja wetu kuweza kuona. Utachanganya vitunguu maji vyako kidogo, halafu utafuatia kuweka kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo cha chai. Vile vile utaweka garam masala kijiko kimoja kidogo cha chai kama hivyo, halafu utachanganya tena kidogo. Na vile vile kama ni mgeni katika channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki, bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Na baada hapo utafuatia kwa kuweka nyanya ambazo utakuwa umezisaga. Nyanya nimetumia takriban 2. Kisha nitachanganya tena kidogo kama hivyo, halafu nitaacha jikoni ipate kuiva kwa muda wa nusu saa ili maji hayo ambayo nilisagia nyanya yapate kupungua kama hivyo ambavyo inaonekana. Na hapo nimeongezea vidonge viwili vya supu ama Maggi cube vidonge viwili kama hivyo. Si lazima kuweka, lakini mimi napenda kuweka kwa sababu inakuwa mchuzi wangu unakuwa uko tofauti kidogo, yani unakuwa una ladha fulani na harufu nzuri zaidi. Kisha baada ya hapo utakoroga kidogo, halafu utaongezea nyanya ya mkebe. Nimeweka vijiko viwili vikubwa vya chakula, nimechanganya tena kidogo. Hiyo nyanya inasaidia mchuzi kuwa mzito na pia mchuzi kupata ile rangi nzuri zaidi, yani na mchuzi wako unakuwa ni mwekundu sana kama hivyo ambavyo unaonekana. Baada ya hapo nikafuatia kuweka karoti ambazo nimezikatakata vipande vya kiasi kama hivyo ambavyo inaonekana. Nimekata kwa mfumo wa dice, lakini unaweza kukata kwa mfumo ule, yani karoti zako zikawa ni ndefu. Kisha baada ya hapo nikaongezea ile stock. Stock hiyo ngisi nilianza kuwachemsha pembeni, na katika kuchemsha ngisi niliweka maji. Ngisi unaweka kiasi chako, lakini hakikisha kwamba umewasafisha, umewakatakata. Kisha nikaweka chumvi, ndimu kidogo pamoja na kitunguu saumu na tangawizi. Unaweza kuongezea viungo vingine unavyopenda katika kupika ama katika kuchemsha ngisi wako. Na kama hapo nimeongezea tena ndimu kidogo kwa ajili ya mchuzi wangu upate kuchapuka zaidi, yani usiweke ndimu mpaka mtu ikawa inamkera, eka ndimu tu kiasi. Baada hapo nikafuatia kuweka pilipili hoho ama pilipili boga. Nimeweka rangi mbili za pilipili hoho, lakini kama hauna basi utaweka rangi moja pia, inakuwa haina tatizo na haibadilishi mapishi yako ya mchuzi, inakuwa ladha ni ile ile. Haya, hapo utaonja chumvi, ukiona haijakolea basi utaweza kuongezea tena kidogo. Na hapo sasa nimeweka curry powder kwa ajili ya harufu zaidi pamoja na testa nzuri zaidi. Kama hapo nimeongezea tena kuweka ngisi wale ambao tayari nimeshawachemsha. Hakikisha ngisi wako wanaiva vizuri, sababu mchuzi tayari umeshaiva, ngisi unaweka kwa ajili ya kupata ile yani maana halisi ya mchuzi wa ngisi. Unaona kama hivyo, utachanganya kidogo, halafu baada hapo nikaongezea majani ya coriander ama Corriender leaves. Nimeweka majani mengi ya coriander, napenda mchuzi wangu uwe na majani mengi sana ya coriander, yani unakuwa una ladha tofauti yani. Unaona kama hivyo, utachanganya tena kidogo hapo. Kisha baada ya hapo mchuzi wako unakuwa uko tayari kwa ajili ya kuliwa na ugali ama wali. Kama mimi hapo nilitolea na ugali. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, na watakieni siku njema. Bye.